EWURA kama regulator, endelea kufanya tathmini ili kubaini maeneo yanayohitaji utekelezaji wa kiudhibiti kwenye ajenda yetu ya Mission 300. Mnakumbuka kuwa tunayo ajenda kubwa ya Afrika, miaka 5 si mingi. Itakapofika mwaka 2030 tutapimwa. Natamani sana EWURA uwe kwenye driving seat, uwe kwenye kiti cha uongozi cha kufanya tathmini na kujua viashiria vitakavyokwamisha mapema kabla havijatokea, kwamba tuna ajenda hii. Kwa kipindi kifupi tulichofanya, tunaona huko tuendako hatutafika, rekebisheni hiki na hiki na hiki ili twende. Kazi hiyo EWURA ichukue, usisubiri kutumwa na mtu, jitume, ifanye. La pili, hakikisheni EWURA kama regulator mnaweka mazingira wezeshi ya utekelezaji wa miradi yote ya nishati ya kuvutia ushiriki wa sekta binafsi ili malengo yote yaliyemo kwenye ajenda Mission 300 na mpango tulionao, yani the Tanzania National Compact for Tanzania, inaweza kuleta wawekezaji wengi kwa muda mfupi bila kuwa na vikwazo. Muone heshima kuwa kila anayekuja ofisini kwenu anatoka na utaratibu ulio rahisi wa kwenda kuweka mtaji wake. Tatu, endeleeni kuhamasisha wananchi juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tumejiwekea lengo la asilimia 80 itakapofika mwaka 2034 na asilimia 75 itakapofika mwaka 2030 kwenye compact yetu. Ninyi EWURA endeleeni kutoa elimu kupitia redio, televisheni, magazeti, lakini na kutafuta mechanism ya kuambia Watanzania kuwa nishati safi ya kupikia si jambo la anasa.
Katika kipindi kati ya Novemba na sasa tumetoa vibali vinane ambavyo utekelezaji wa hiyo miradi ya CNG inaendelea, na kuna wawekezaji takribani 50 ambao wameonyesha nia ya kuwekeza. Kufanya kwa karibu na wakala wa nishati vijijini REA ili kuhakikisha kwamba vituo vingi vinajengwa vijijini na kuimarisha upatikanaji wa nishati safi ya upatikanaji wa mafuta katika hali ya usalama maeneo ya vijijini. Ndugu mgeni rasmi, nikwambie tu kwamba kati ya mwaka 2022, 22, 22 na 22 na sasa kumetokea ongezeko la vituo. 2022 na 2023 na 2024 vimeongezeka kutoka vituo 418 vijijini mpaka takriban vituo 512 maeneo ya vijijini.
Jumla ya watu 735,372 kati ya watu 2,600,000 waliopo hapa Tanga wanatumia nishati safi na salama. Kwa hivyo tuna asilimia ya zaidi ya 40. Kupitia jitihada za serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, zoezi la ugawaji wa mitungi ya ruzuku ambapo itapatikana kwa bei ya punguzo ya asilimia 50 ambaye mwananchi analipa na serikali inachangia asilimia 50. Tayari mkoa tumeshapokea mitungi 21,000